Na tangu leo ni marufuku. Ukiwa unaangalia the source of your income, hutaka ufanye kitu. Nakwambia utaanza kuchanganyikiwa kwa sababu unaingia chumbani na kimshahara chako, pengine ni mwalimu au ni nesi au ni daktari au ni mwanajeshi au ni mfanyabiashara au ni mchungaji kama mimi au ni mwinjilisti kama mwinjilisti Tabita, na vimshahara vyetu tunavijua mwinjilisti wangu. Unaketi hapo unaanza, nilikuwa nimeshalipa ada, watoto wakae huko huko. Mwinjilisti mmoja amefuata kusema, ananiambia mchungaji, balaa limejia. Nimelipa ada, nimepeleka watoto wangu watatu chuo kikuu, nimelipa wanne, watatu, wengine watatu wako secondary school boarding, na wengine wajukuu zangu wako pia boarding, wawili si watano. Alafu bahati mbaya sana corona, homa ya mapafu imekuja, wamerudi wote. Kwa hiyo ananiambia sasa hapa tena sado haitoshi ya mchele kwa siku moja. Na wamerudi wote hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa sina mpango wa chakula, nilikuwa nategemea nakaa hapa na mama, lakini sasa bajeti imerudi kwangu. Na wale wengine ambao mna watoto wengine ni wadogo kama wale wa kwangu, ukirudi wameshakata waya ya friji, mwite fundi, wameshavunja koki, wameshaangusha sinki, yani shughuli yao. Na wanalaa kweli, wanauliza kila siku, mwingine nimemwona anahojiwa kwenye mitandao, wewe unajua kwa nini umefunga shule? Ndio. Kwa sababu gani? Kuna corona. Corona nini? Mkate wa kumimina. Sasa ukiingia na hicho kibajeti chako chumbani, unaanza kuongea mwenyewe kama kichaa. Ada, bajeti ya chakula cha corona, mafuta ya gari, sijui nini. Ukiongea hicho kimshahara hapo, mpaka unatoka njiani unaanza kuongea, sasa nitakuwaje? Maisha yatakuwaje? Unakutana na mpendwa, ah, dada, Bwana asifiwe. Ah, rika pasi, rika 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 rika. Mbona unaongea peke yako? Mbona neno kwa lugha mwenzangu? Na mtafakari Mungu, Mungu mkuu, wewe washakushinda. Sasa nataka nikwambie hivi, kama Yesu angekaa aseme wanaume upande huu, wanaume upande ule pale, wanawake wale pale, watoto, wanaume wengine tu walioambatana nao mabingwa, nao wana njaa vibaya, wana njaa ya kuhesabu mkate kwenye begi la shule mpaka wamejua namba. Huyo Andrea wakiangalia hivi nasema na hawa wana njaa, mikate iko mingapi? Mitano. Nasema hapa hapa maisha haya magumu. Ngoja nikwambie, what is the blessing? Baraka ni nini? Baraka sio kazi yako. Kazi ya Mungu ndiyo nguvu ya Mungu ndio inayobariki maisha yako. Na baraka ni kuongeza kimuujiza kipato ulichonacho na mambo uliyoyapanga yaweze kutokea, na haiji isipokuwa imetengenezewa strategic plan. Yaani hicho ndicho kitu cha ajabu. More demand, more supply. If there is no demand, ukiwa na ubahili wa kuhakikisha kwamba wewe ni mlaji wa matembele maarufu, Mungu ataleta matembele mpaka karibu na choo chako cha nyumbani kwako.